Inahitaji muda mrefu. Hata robo yake sijafika na sijatoa aya.
Kweli kweli, lakini kuna watu tayari naona wanapiga simu wana maswali, kwa hivyo kidogo labda ungefupisha na kuongeza maelezo tungeshukuru sana.
Dakika ni kidogo tu ambazo nataka nitumie. Natoa aya mbili tu kisha nipeane nafasi. Aya ya kwanza ambayo natoa ni katika Quran sura ya 4 aya ya 3. Quran sura ya 4 aya ya 3. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada ya audhu billahi minashaitani rajim. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oeni mnaowapenda katika wanawake maadamu mtawafanyia insafu, wawili au watatu au wanne, ndio mwisho manake. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu au wawekeni masuria wale ambao mikono yenu ya kuume imewamiliki. Na kufanya hivi ndivyo kutawapelekea kutofanya jeuri katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii nimeitoa ni aya inahitaji maelezo marefu. Hii aya inahitaji mafundisho marefu sana. Mada ikiwa who is the spiritual leader between Jesus Isa alayhi salam and Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Now, kumepatikana upande wa magharibi bwana mmoja amezaa kijana, na upande wa kusini amepatikana pia familia nyingine imezaa watoto wa kike watatu. Watatu katika familia tofauti tatu, na mmoja katika familia moja. Imefika siku ya kustiri hawa watoto wa kike. Yule bwana ameelekea kusini, amemchukua binti moja, amemuoa. Wale wawili wamebaki, watakwenda wapi? Watabaki hivyo. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maximum ya mwanadamu katika maisha ya sasa, una ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuoa wanawake wanne. Sasa hapa anayefuata Yesu wa Jumamosi na anayefuata Yesu wa Jumapili anasema wale watoto wawili waliobaki kule kusini wataketi hivyo maisha yao wasiolewe, maana sheria wa huyu Yesu wa Jumamosi na sheria ya huyu Yesu wa Jumapili inasema huyu bwana ameruhusiwa kuchukua binti mmoja peke yake. Lakini ushahidi huo ni dhaifu. Kwa sababu gani? Kwanza tutizame imani ya mdomo inatumika sana kuliko vitendo.
Leo ingia katika kila mji, Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, hata nenda Nyeri, Murang'a, hata na hapa Kiambu karibu, utapata kuna watoto mjini wamerandaranda kwa jina eti hawana baba. Wale watoto mpaka wamekuwa watu wazima na wao vile vile wameoa, sasa wanaitwa street family. Leo tungekuwa tunafuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo halingekuwepo wala hayo hayangefanyika. Lakini wamerudi wakazunguka nyuma. Waingereza wanasema behind the curtain. Wakaenda wameitengeneza katiba yao ya kibinadamu. Hivi sasa wanasema mwanamume yeyote atakayekaa na mwanamke muda fulani, basi inakuwa automatically ni mke wake. Hilo huwezi kulikataa na huwezi kupinga na huwezi kukwepa, maana ni sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upende usipende, kuwake jua kunyeshi, sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtaifuata tu bila kushurutishwa. Hivi sasa twazungumza ni sheria, eti umzalishe mtoto wa watu alafu mtupe aende kuwa chokora, hilo sasa halipo tena. Maana wamejaribu kuangalia huyu Yesu wa Jumamosi hakupeana sheria, wakaja wakaangalia Yesu wa Jumapili hakupeana sheria. Mwisho katika hawa wanasoma School of Laws, wana mkusanyiko wa Waislamu wanapatikana pale, wakawauliza Waislamu, na nyinyi huyu Muhammad wenu anasemaje kuhusu hili jambo? Muislamu ametoa constitution ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'an, na bila shaka pamoja na kuwa wanamkataa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawataki kumkubali hata kumwamini, lakini sheria yake wanaitumia behind the curtain. Anasema katika Qur'an sura ya 21 107, huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi yake kubwa aliyoileta kwa mwanadamu ni rehma, yaani mwanadamu huyu apate raha duniani na maisha ya amani. Sasa wewe una uwezo, una afya yako, halafu magari ni aina tofauti tofauti. Kuna Volkswagen, kuna tuktuku, kuna Benz, kuna BMW, zingine zimekuja latest wanaita V8 na TX na kadhalika. Ukajaliwa katika mtizamo wako ukabahatika kupata tuktuku, ndio unaelekea Mombasa. Swali ni je, hiyo safari itakamilika Mombasa? Safari ya Mombasa inataka Prado, inataka V8, inataka BMW, inataka Mercedes Benz. Kwa hiyo wewe utakuona kwama kwa barabara kila dakika, alafu naomba lift ndio ufike Mombasa. Na haya ndio majanga yanafanya street families wanapatikana katika kila miji duniani kote. Tuje katika aya moja Ya kurithi. Wanasema wale waliosoma wanaita inheritance. Inheritance. Baba na mama wameondoka, Mwenyezi Mungu amewachukua, wamewacha wazazi, wamewacha watoto katika familia, mvulana mmoja na watoto wa kike wawili, mvulana mmoja na watoto wa kike wawili. Sasa imefika saa ya kugawanya mali. Huyu anaifuata Yesu wa Jumamosi atasema mimi nitakimbia kwa prominent senior counsel lawyer, na huyu wa Jumapili atasema hivyo hivyo. Sasa hapa wanafuata sheria ya mwanadamu, man-made constitution, kwa sababu Yesu wa Jumamosi hana sheria ya Mungu, Yesu wa Jumapili hana sheria ya Mungu. Sasa pale atakayekuwa na nguvu akamweka prominent senior counsel lawyer, ndio atapata sehemu kubwa. Ndio unapata watoto wengi wa kike katika uzee wao, ndoa ziliharibika, wote ni street families, wametupwa. Na kabisa ukitizama utakuta huyu aliyebaki kwa mali ya wazazi wake ni ndugu yake, baba moja mama moja, tumbo moja. Lakini ukija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema katika Qur'ani, constitution aliyopewa na Mwenyezi Mungu kuleta amani duniani ili watu waishi kwa amani. Anasemaje? Qur'an sura ya 4 aya 11. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anakuhusieni juu ya watoto wenu, mwanamume apate sawa na sehemu ya wanawake wawili. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakuhusieni juu ya watoto wenu, mwanamume mmoja atapata sehemu sawa na ya watoto wa kike wawili. Ina maana kuwa kama ni shamba 100 acres, kijana atapata 50%, 50 acres. Ile itabaki 50 acres wanagawana wale watoto wa kike wawili, mmoja atachukua 25 na mwenzake atachukua 25. Kesi hii inafanywa wapi? Inafanywa kwa chief kadhi ambaye amesomea sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatumia katiba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni constitution iliyoshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini anaifuata Yesu wa Jumapili hana lolote, anaifuata Yesu wa Jumamosi hana lolote. Haya ndiyo maneno ambayo yanafanya dunia inakwenda kombokombo. Hivi sasa wanakubali kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinyume nyume, behind the curtain. Yusuf Islam katika kupongeza kipindi akiwa sehemu ya Athi River, anaitwa ndugu yetu jina la nyumbani Kidhuku Ngwambu, Yusuf Islam Kidhuku Ngwambu akiwa sehemu ya Athi River. Dada yetu yuko hapa sehemu ya Makina pale karibu na kotini pale Law Court, Kibera Law Court. Anaitwa Rehema Salim. Anapongeza vile vile kipindi na anasema anasubiri kusikiliza mmoja apige simu atoe challenge katika hizo point zote tumefundisha katika mada, na anapata support na Abubakar Isa akiwa sehemu ya Syokimau.
Na huyu kijana mdogo akiwa kule Kajiado anaitwa Lekura Nanana anasema haya yote mi sikuwa nayajua, ila leo ndio nimepata faida. Kweli Muhammad ni kiongozi wa dunia kwa muktadha wa imani. Anaitwa Lekura Nanana akiwa sehemu ya Kajiado kule. Bila kumsahau Nuria Lesare akiwa hapa hapa karibu South C na mama yetu Amina Bakari, wote wanasimama kupongeza kipindi. Na ukienda pale Kawangware sehemu ya Riruta Muslim kuna Ustadh Muhammad vile vile nasema anapenda kipindi hakimpiti mpaka kiishe. Shukran sana, ni nafasi ya maswali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran sana Sheikh Ismail Ofwale. Kwa sasa tunaweza kuchukua swali lako lolote ambalo unalo kupitia 0727444454 au 0738648881. Uweze kututumia ujumbe wako. Assalamu alaikum, ni Hassan kutoka Butere Mumias. Mimi namfuata Muhammad kwa maana yeye ndiye wa kweli. Huyo ni Hassan kutoka maeneo ya Butere. Unaweza kutupigia simu kupitia 0727444454 au 0738648881 uweze kumuuliza Sheikh Ismail Ofwale swali lolote ambalo unalo kwenye mada ya leo, ikiwa ni kati ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Nabii Isa ibn Maryam alayhi salam, ni nani kiongozi wa imani? Hiyo mada ya leo imekuwa ni mada pana jinsi ulivyoweza kusikiza, na kwa sasa tunaweza kuchukua simu ya kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mimi ni ndugu Said kutoka sehemu za Wetlands.
Naam, ndugu Saidi kutoka Westlands, karibu.
Naomba sababu kidogo ameguzia baadhi ya mambo ya pupuu na mambo ya toilet paper na maji kidogo, kama kuna verses anaweza kutufafanulia
Ndio. Ndio.
from the Bible, kama kuna verses inaweza kutusaidia, pengine labda alizungumza habari ya maji, kama nimetoka kidogo arudie tena with the support from the verses from the Bible.
Aha.
Asante.
Aya, shukran, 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 shukran. Naam, nadhani umeipata hiyo Sheikh Ismail. Naam, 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 Sheikh ameipata kwa usahihi zaidi, ataweza kukutolea support kutoka from the Bible. Kumbuka tu ni wakati wa maswali kupitia 0727444454. Assalamu alaikum. Halo, assalamu alaikum Iqra FM. Aha, ameweza kutoweka kidogo. Assalamu alaikum. Hatuwezi kupatana kidogo hapa, kunakuwa na shida.
Inakatika eh?
Ameweza kutoweka, ameweza kutoweka kidogo, lakini wacha tuone itakuwaje. Aha, ameweza kutoweka hewani, lakini kumbuka nambari ni 072744. Iqra FM, halo. Assalamu alaikum.
Sasa nilikuwa nasema hivi, maoni yangu ya kwamba hichi kitabu chenyewe kinathibitisha si kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Ndio. Ehe. Ndio. Naam. Ndio.
ni kitabu cha Paulo kwa mujibu wa Filemoni 1:19.
Simoni 1:19.
Tisa, walio wasomaji na wasome,
Ndio.
na ujue Paulo alikuwa ni Mfarisayo,
Ndio.
na hawa Mafarisayo wamehutubiwa vipi katika Bible?
Aha, hilo ndo swali lako.
Wamehutubiwa ya kwamba hawa wanapoteza watu kwa evidence, kwa mujibu wa Mathayo 23:15 ya kwamba Paulo ni Mfarisayo na anapoteza watu ulimwengu mzima.
Kweli. Ndio. Aha.
Kwa hiyo hichi kitabu si cha Mwenyezi Mungu, hichi kitabu ni cha Paulo.
Ndio.
Na kitabu kama hiki Kilikuwa kimeandikwa kwamba kikisha kusomwa kifungwe juu, kifungwe jiwe na kitupwe mtoni, kwa sababu kitapoteza watu wengi sana.
Ndio. Ndio. Aha.
Evidence, evidence.
Mm. Ndio.
Yeremia 51:63.
Yeremia 51:63. Sheikh, umepata hiyo?
63 kwamba hichi kitabu kitapoteza watu, kwa hiyo kitupwe.
Ndio.
Alafu twende kwa Yeremia 8:8.
Mhm.
Yeremia 8:8.
Ndio.
Hichi kitabu ya kwamba kimeharibiwa na hawa Mafarisayo, hichi kitabu kitapoteza watu, lakini watu kila wakiambiwa hawasikii. Wana hichi kitabu kimechukua tu zile sheria za Taurati zimetiwa humu ndani, lakini si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hichi kitabu ni kitabu ni Rome wenyewe walianzisha na wale huko Rome, huko Italy huko, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo hakinasiana kabisa na habari ya mambo ya Yesu, isipokuwa walitia tu zile sheria, kwa sababu hichi kitabu kisipokuwa na hizo sheria hakitokubaliwa.
Ndio.
Unaona.
Aha. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo yangu ni hayo basi. Ustadhi atatuweka vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeweza kuipata hiyo, sio? Lakini umempata jinsi ilivyo.
Namuelewa sana.
Aha, na hapa tunaona asalamu alaikum, ni Musa kutoka Kitengela, napongeza kipindi hapa. Musa kutoka Kitengela, shukran zaidi, endelea kuitegea idhaa iliyo tofauti 95.0. Iqra FM, halo.
Ya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi.
Huyu ni Ibrahimu nikiwa Ruai.
Ibrahim kutoka Ruai.
Naomba mwalimu afafanue John 14:16
Naam.
afafanue John 14:16 kwa niaba ya Quran 29:16 50 to 52,
Aha. Ndio.
kisha afafanue Quran 37 36 to 38,
36 to 38.
vile vile Quran 39 verse 8.
Rudia tena hiyo.
Rudia ya mwisho.
39 verse 8.
39 verse 8. Na haya, naam, shukrani Ibrahim kutoka maeneo ya Ruai.
Thank you. Yongo. Yongo.
Naam. Hiyo maswali
Ndio.
imetosha, wacha nichangamke nayo kabla homa haijanilemea sana.
Ndio. Kweli kweli kweli.
Naam. Manake hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, lazima tuifanye inshallah.
Inshallah.
Nilisubiria kupigwa simu labda na mfuasi wa Yesu wa Jumamosi au mfuasi wa Yesu wa Jumapili, lakini halijapatikana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sisi ni kusema alhamdulillah na tutazidi kufundisha. Ndugu yetu kutoka Mumia, kutoka Westland amesema katika mafundisho ameyapata vizuri.
Ndio. Ndio.
Hajui kama nilitoa andiko ama sikutoa
Kweli.
katika hichi kitabu ambacho huyu mwingine anasema tutupe.
Ndio.
Nataka nimkumbushe Abu Huraira kama tutatupa hichi kitabu.
Ndio.
Ukisoma Suratul Maida aya ya 6 ambayo inazungumzia kuhusu kutawadha na kuoga janaba.
Ndio. Ndio.
Hakuna Mkristo wa Jumamosi na Jumapili atakusikiliza. Lakini utakaporudi katika Biblia kwanza umsomee aelewe, ndio ukija kumpa aya ndani ya Qur'an utakuwa umemlowanisha, ameloweka na atakufuata. Kwa hivyo swala la kutoa maandiko haya Yeremia 8:8, 51:63, si eti mimi sijui. Alijenga hoja last week wakati fulani, nikampiga challenge, na hivi sasa twazungumza tena, amekuja na hoja na amefanya utafiti wake, sasa ameona alete maandiko kabisa, na mi bado nakupa challenge. Katika Quran Suratul Nahl aya ya 100 25. Tunaambiwa tutumie hekima kuwafundisha hawa, na katika tunayotumia kuwafundisha
Ndio.
tusije tukawatukana
Ndio.
au tukawaudhi. Na hekima ya karibu sana kutumia ili wakusikilize ni hichi kitabu. Sasa ukikufunga jiwe utupe, si utakuwa umeandaa uadui wa hali ya juu?
Kweli.
Atakuangalia, atajua huu ni adui wangu, maana umetupa kitabu changu, sasa mimi sina lingine, mimi na wewe itakuwa ni tukae hivyo.
Kweli.
Kwa hivyo ndugu yetu wa Westland, maandiko yako. Andiko la kwanza tutalisoma katika kitabu cha Taurati, mlango wa 23 mstari wake wa 9. Andiko linasema, utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe u katika mlango wako, basi jilinde na kila neno libaya. Hii ni Taurati 23 mstari wa 9 mpaka wa 11, wale wanaandika. Akiwa kwenu mtu awaye yote asiyekuwa ni tohara kwa ajili ya yaliyomtokea usiku,
Ndio.
na atoke nje ya kituo, yani katika sehemu ya ibada usiingie, wala asiingie ndani ya kituo. Usiingie kabisa kwa msikiti ama kanisa, kwa sababu wewe ni mchafu, una janaba. Lakini na iwe ikaribiapo jioni,
Ndio.
utaoga katika maji, na jua likisha kuchwa ataingia ndani ya kituo, maana tayari ameshaoga. Tena uwe na mahali katika sehemu yako nje ya kituo, ndani ya compound kwako.
Ndio.
Hiyo ni miaka ya wakati wa Musa kule nyuma, wakati walikuwa hawana vyoo, au ukipenda katika jina lingine wanaita latrine. Latrine ni ile choo ya kuchimbwa.
Ndio.
Mstari wa 12 unasema, tena uwe na mahali nje ya kituo chako kwa kutokea nje, yani kila mara unakimbia hiyo sehemu. Nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako, napo uotamapo nje, basi uchimbe kwa lile jembe na kugeuka na kukifunika kikutokacho, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwatembea katika kituo akuokoe, na Mungu wako atakuokoa kutokana na adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako kila wakati, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha peke yako. Na ukiachwa peke yako, adui watakuvamia. Kwa hivyo andiko hili linamaanisha, lina mambo matatu.
Ndio.
Pointi ya kwanza limezungumzia kuhusu ukiwa na janaba usiende sehemu ya ibada mpaka uoge.
Ndio.
Pili, umeambiwa namna ya kujitoharisha mwili wako baada ya kujisaidia, ima haja ndogo au kubwa. Na katika kule kujisaidia ni lazima upate sehemu ya kuficha ule uchafu. Hii ni sheria ilikuwepo miaka ya wakati wa Nabii Musa, nyuma kabisa.
Ilikuwa hakuna vifaa vya kutengeneza choo au kuchimba. Na hata hivi sasa twazungumza, mimi nimejaliwa kuwa tour guide na nimewahi
Ndio.
kuingia katika msitu wa Masai Mara tukiwa na wazungu. Sheria ya kwanza inasema mkiingia Masai Mara lazima muwe na jembe la kuchimba choo, na hiyo choo inachimbwa ni sehemu kashimo kadogo kale unaweza kusimamisha mguu pande hii na pande hii, kisha ukajisaidia. Na kila ukijisaidia unafunika ile kinyesi yako isionekane. Ndio mwingine akija naye vile vile atajisaidia, kisha atafunika mpaka litajaa tena, mtaenda sehemu nyingine. Kwa hivyo mtachimba mashimo kulingana na ni muda gani mtakaa pale. Ukipatikana ndani ya Masai Mara ukiwa unakojoa ovyo ovyo, utashikwa na utashtakiwa, maana labda una maradhi na umekojolea yale zile nyasi, alafu wanyama wakila watakuwa wagonjwa.
Ndio.
Na kinyesi chako vile vile, hata kuna ile White Sand River ile inapita katikati ya Masai Mara. Ukipatikana ukikojoa ndani ya hayo maji, pia utashikwa na utashtakiwa. Ndege inapita juu ikiangalia usalama wa wanyama pamoja na we mwenyewe vile vile, maana ukiwacha uchafu wako hapa wengine wakija nyuma yako watajenga hema yao pale na umeacha uchafu wako, na utakuwa na ugonjwa, utaambukiza watu.
Ndio.
Kwa hivyo usalama wa usafi unapatikana katika kitabu cha Taurati 23, ukianzia mstari wa 9 uteremke taratibu, utapata uhondo kamili.
Naam.
Wengine watasema hapana, hiyo ilikuwa ni sheria ya Musa. Sasa wacha tuje katika kitabu hichi cha Agano Lipya, Waibrania 9 mstari wake wa 10. Abu Huraira anasema tutupe chooni au tutupe baharini.
Ndio.
Sasa tutasoma nini? Tutawafundisha na nini tukitupa? Mimi sikubaliani na yeyote anayesema kitabu cha Biblia kitupwe, sikubaliani na wao, manake hichi ndicho kitabu tunatumia kama ndoano ya kumvuta samaki baharini au kwenye maji. Ukiweka ndoano kavu ndani ya bahari utashika chochote, sheikh wangu?
Ah, utashika chochote.
Si utatoka mtupu?
Kweli kabisa.
Sasa sisi tuko hapa kulingania.
Ndio. Mhm.
Aya iko katika Quran sura ya 3 aya 64, anasema Mwenyezi Mungu waite kuwalingania. Na aya nyingine iko katika Suratul Nahl ambayo nimeitoa sura ya 125, tuwaite. Alafu katika kitabu chao Isaya 1:18 pia andiko liko linasema tuwaite, tujadiliane na wao.
Ndio. Right.
Huenda katika yale majadiliano kila mmoja atajua makosa yake na atakuwa mwenye kurekebisha na atachukua shahada. Sasa hili swala la kutupa chooni au kutupa baharini, hilo ni jambo ambalo linatakiwa wanaolisema hilo warudi tena kutafakari vizuri.
Ndio. Haya, Waibrania.
Waibrania 9 mstari wake tunaanzia wa 10 pale.
Mhm.
Sikiliza maneno Sheikh. Wewe unaona unaenda na maji pale chooni unafikiria kwa hichi kitabu hamna.
Ehe.
Sikiliza hilo andiko linasemaje. Waibrania 9 tuanzie mstari wa 10.
Ndio.
Andiko linasema, huyu ni Paulo ambaye Abu Huraira ametoka kutuambia hapa.
Ndio.
Huyu ni Paulo anasema haya maneno. Ile tumesoma kwanza ilikuwa ya Musa, sasa hii ni ya Paulo. Paulo anasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu kwa mwanadamu, vyakula na vinywaji na kutawadha. Vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine na kwingine, zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya.
Na kutoa.
Kwa hivyo hapa unaambiwa katika andiko hili kuna pointi ya kwanza, chakula cha kula na kuna chakula cha kunwa. Ukishamaliza ni lazima utaenda haja kubwa au ndogo. Kisha kuna jina kutawadha. Kutawadha imewekwa mara mbili, kuna kutawadha kwingine na kwingine. Kwa hivyo kuna kutawadha ya ibada na kuna kutawadha baada ya haja ndogo au haja kubwa. Hiyo ni kitabu cha Waibrania 9 mstari wa 10. Nafikiri hiyo imeeleweka vizuri.
Imeeleweka vizuri sana. Labda ningechukua swali moja hapa Sheikh.
Naam.
Kuna swali muhimu hapa.
Ndio.
Kuna mmoja ametuma ujumbe anasema ni Ekazi Alex nikiwa Imara Daima. Nina swali. Swali langu ni je, mimi naelewa fika kwamba walioandika Biblia ni watumishi na manabii waliokuwa wakipewa ufunuo na Mungu mwenyewe.
Ndio.
Kwa muktadha huu inaeleweka vyema kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu japo kimeandikwa na binadamu. Je, nani mwandishi wa Quran na mafundisho yake yana msingi upi katika imani ya ufalme wa Mungu? Kazi kutoka maeneo ya Imara Daima hapo ameuliza swali lake.
Nani mwandishi wa Qur'ani? Kwa ufupi ndio swali lake.
Ndio, na anasema mafundisho yake yana msingi upi katika imani ya ufalme wa Mungu?
Sasa wacha tuingie moja kwa moja, tumpe mwandishi kwanza.
Ndio.
Mwandishi wa Qur'ani ni nani? Sura ni ya 80 naanzia aya ya 11.
Ndio.
Sura ya 80. Usikilize vizuri kama una Qur'ani brother, kama hauna nitafute, niko na kopi moja ya Kizungu ninaweza nikakupatia inshallah.
Inshallah.
Quran chapter 80 au sura ya 80 tunaanzia aya ya 11.
Ndio.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya audhu billahi minashaitani rajim, anasema sivyo hivyo, kwa hakika hii Qur'ani ni nasaha na ni mawaidha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kila apendaye atawaidhika na asiyetaka basi muachilie mbali.
Ndio.
Ina maana sisi tufundishe, atakayeona inamfaa afuate, atakayekubali ni ya Mwenyezi Mungu aamini, na kama hataki sisi hatuna lingine ila kufikisha kwake peke yake. Tunajibu swali la huyo ndugu yetu anaitwa nani? Alex.
Ndio Alex.
Aya ya 13 inasema haya mawaidha, hizi aya ndani ya hii Qur'ani, haya mawaidha au hizi aya katika hii Qur'ani yote inatoka katika ukurasa zilizoheshimiwa.
Ndio.
Yani kila unaposoma page baada ya nyingine ni ukurasa ambazo zimeheshimiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Aya 14 inasema na hizi aya zilizoheshimiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu zilizotukuzwa na Mwenyezi Mungu kisha zikatakazwa na Mwenyezi Mungu, ambazo hizi aya zote ndani ya Qur'ani zimo au zilizomo katika mikono ya malaika, mikono ya malaika ambao ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Malaika hawa ni malaika watukufu tena ni wacha Mungu. Kwa hivyo point katika maswali yake tumejibu sehemu ya kwanza.
Ndio.
Tumalizie sehemu ya mwisho, sehemu ya pili, kama ana hamu sana ya kujua Qur'ani. Tunasoma sura ya 17:9. Sura ya 17:9, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, anasema kwa hakika hii Qur'ani, kazi ya Qur'ani hii, tena the word Qur'ani in the Qur'ani,
Ndio.
Naam.
na ziko nyingi. Ile tumetoka kusoma chapter 8 verse 11 to 17. Hapa tunasoma chapter 17 verse 9, na kuna Suratul Yasin chapter 36 verse 1, na ziko nyingi. Ukienda kwa Suratul Bakara ziko vile vile utapata, lakini sasa kwa sababu ya muda tumsomee mbili hizo.
Aha.
Inasema kwa hakika hii Qur'an inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa, na inawapa habari nyinyi wanadamu, inawapa habari njema Waislamu wafanyao vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo yao makubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Challenge nyingine nimpe Alex, ukisoma katika Qur'ani hiyo hiyo 40:40, Waislamu hawa wanaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamepewa ahadi wataingia peponi.
Ndio.
Qur'ani chapter 40 verse 40.
Ndio.
Katika Wakristo wa Jumamosi na Wakristo wa Jumapili, hilo ndio lilikuwa swali letu. Sasa Alex angepiga simu atujibie hilo swali, tungefurahi sana. Atuambie kama ni Wakristo wa Jumapili ndio Mungu amesema wataingia peponi, au wa Jumapili Mungu amesema wataingia peponi, au Yesu amesema hawa Wakristo wa Jumamosi waingie peponi, au wa Jumapili wataingia peponi.
Ndio.
Lakini swali linabaki pale, kama hawa wa Jumamosi ndio wataingia peponi, je, na wa Jumapili wanakwenda wapi? Na wao vile vile wanadai hata sisi pia tunamfuata Yesu, tunamwamini Yesu. Kwa hivyo inabaki kazi kwa ndugu yetu Alex, ukiwa imara daima.
Imara daima. Ndio.
Swala la kusema kitabu cha Biblia kimetoka kwa Mungu, tunafanya favor kwa sababu unaona sana sana napingana na huyu Abu Huraira akisema kitabu hichi kitupwe, na mimi napinga.
Ndio.
Twatumia hikma ili tuwafanyie ndugu zetu favor, angalau tupate nafasi ya kuwaeleza namna kitabu chao kinasema, angalau watatusikiliza, alafu watauliza na Qur'ani inasemaje. Kama sasa si kutumia Biblia, Alex angeuliza kuhusu Qur'ani.
Kweli kabisa.
Unaona?
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio utaratibu wa kuwaleta kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni Qur'ani, baada ya kuelewa kile kitabu chao kinasemaje. Sasa jina Biblia, hakuna nabii yoyote duniani aliyepewa kitabu kinaitwa Biblia. Biblia ni jina walilolipanga after the Second World War, walipokonka Ottoman Empire, wakasimamisha Roman Empire, wakakusanya Taurati na Zaburi na Injili wakaeka pamoja. Ndio sasa haya maandiko ndugu yetu Abu Huraira ameyatoa yakapata nafasi pale. Ili andiko ya Yeremia 8:8 walitumia wakabadilisha maneno ya Mungu wakaweka mengine. Hii Filemoni 1:19 Paulo anasema aliandika kwa mkono wake. Paulo alikuwa ni secretary katika ile kamati ya kubadilisha vitabu vitatu vya Mungu iwe kitabu kimoja kiitwe Biblia. Kwa hivyo Mungu alipeana Taurati kwa Musa, Zaburi kwa David na Injili kwa Nabii Isa bin Maryam alayhi salam.
Naam.
Kitabu kinaitwa Biblia, hakuna nabii alipewa Biblia. Biblia ni maneno ya mwanadamu na Mungu hajui kitu kinaitwa Biblia. Nafikiri imeeleweka mpaka hapo.
Kabisa kabisa.
Ndugu yetu Ibrahim akiwa Ruahi
Ndio.
anasema tumsomee katika Biblia 14:16.
Naam.
14:16 kitabu cha Yohana 14:16 Yohana, andiko linasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Ndio. Mhm.
Andiko nzuri sana hili. Andiko hili lina confirm Haya yote nimefundisha, hizi pointi zote tumefundisha, kwa hakika hakuna hata moja Yesu alifundisha wakati alikuwa duniani. Na ni lazima watu wawe na foundation spiritually ya kuwaongoza, ya kuwa guide kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo inaitwa constitution ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'an, na kabla Qur'ani haijasimama basi haya yote tunayozungumza haikuwepo. Ndio Yesu akasema ni ngali ninayo mengi ya kusema, lakini sistahili kuyasema hivi sasa, inanibidi mimi niondoke, maana nisipoondoka huyu msaidizi hawezi kuja kumaliza kazi. Hiyo ni kitabu cha Yohana 16:7. Akasema tumsomee Quran 29:50, 29:50 mpaka 52.
Ndio. Na muda unakatika, kwa hivyo muda unakimbia, dakika kidogo zinakatika, kwa hivyo Sheikh Ismail kidogo tu.
Muda unakimbia eh? Imebaki Naam, wacha nijaribu nione kama nitasoma angalau hata kama ni aya moja tu.
Ndio.
26 29 Quran aya ya 50.
Ndio.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na walisema mbona hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake? Sema, miujiza iko kwake Mwenyezi Mungu tu, akitaka atakuteremshieni, na kama hataki basi inakuwa ni mpango wake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nami hakika ni mwonyaji au mbainishaji baina ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wanadamu. Hiyo ni aya ya 50. 51 nasema, je, hayakuwatosha ya kwamba tumekuteremshia kitabu hichi na wanachosomewa? Bila shaka katika hayo wanayosomewa muna rehema kubwa na mawaidha kwa watu wanaoamini peke yake. Kama huamini basi haina faida kwako. Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahid baina yangu na nyinyi wanadamu. Anajua yaliyomo katika mbingu na ardhi, na wale wanaokubali batil na kumkufuru Mwenyezi Mungu, hao ndio watakaopata hasara ya hapa duniani. Kwa hakika nimejitahidi alhamdulillah, na mada imekamilika. Ile kitu mimi naomba tu msikilizaji, kama nitapata antibiotic, manake homa hii itanisumbua na hii baridi.
Ndio. Kweli kabisa.
Nipate tu kitu kwa wale wasikilizaji wangu, wale wako na namba yangu, inshallah wapige wanitumie ka kitu ninunue dawa. Nitashukuru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa fil dunya wal akhirah inshallah.
Wal akhirah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu akupe shifa Sheikh wetu Ismail Ofwale, Sheikh tunayekuenzi. Na ndo leo tumekamilisha, zimekatika dakika 55 hivi, zimebakia dakika 5 ifike saa 7 kamili majira ya Afrika ya Mashariki. Mada ya leo kwenye Dini ya Haki imekuwa kati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Isa ibn Maryam alaihi salam, ni nani kiongozi wa imani? Natumai kuwa umeweza kufaidi vyovyote uwezavyo, na kama una swali pia utaweza kumfikia Sheikh Ismail Ofwale hata wiki ijayo. Uzuri wa swali unaweza kuliandika chini uliulize, manake jinsi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufunza kutafuta ilmu ni lazima. Kwa hivyo kama una swali unaweza kuliweka pia wiki ijayo, Jumatatu ijayo, insha Allah, Mungu akituwezesha na hali zetu, tutaweza kuwa tunajibu maswali hayo na pia mengine zaidi.
Naam.
Tunatumai pia wiki ijayo tutakuwa na muda zaidi na Sheikh wetu Ismail Ofwale na mada inaendelea.
Na mada inaendelea. Mada inaendelea.
Ndio, kwa hivyo kama pia una swali kuhusu mada ya kati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Isa ibn Maryam alayhi salam, nani kiongozi wa imani, basi tegea IQRAFM 95.0 siku ya Jumatatu, tuko na Sheikh Ismail Ofwale akiendelea kutueleza mengi.
Kwa sasa tutaweza kuondoka na kuipisha adhan. Ifikapo saa 7 kamili tutaweza kuipisha adhan, kisha tutaweza kupata Quran na Sheikh Mohammed Al-Faqih. Hapo tutaweza kupata Quran na Sheikh Mohammed Al-Faqih baada ya kupata adhan, kisha Somali hao itakuwa ikifuatia hapo baadaye. Kwa hivyo endelea kutegea idhaa yako iliyo tofauti IQRAFM 95.0. Pia kumbuka unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kupitia IQRAFM 95.0 ili uweze kutusubscribe ama pia kuweka comment yako pale tuweze kujua una maoni yapi kuhusu vipindi vyetu. Jina langu ni Abdul Hamid Suleiman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, kulikoni?